Naam, unajiuliza swali sasa hivi kuna hii issue ambayo inaendelea na watu wanakuwa na maswali mengi na maneno mengi na hali ya kuchangia kwa wingi. Issue ambayo mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima ameizungumzia, lakini bahati mbaya watu wengine wanachangia wakiwa na jazba, wengine wanachangia wakiwa na matusi, wengine wanachangia na hasira zao. Sasa haitakusaidia. Lazima tujifunze kujenga hoja. Unamsikiliza mtu kila ambacho amesema, alafu unajenga hoja, unapata mawazo yake, then kutoka katika yale mawazo yake unajenga hoja. Alafu tujifunze kutokumwataki mtu, usimwataki mtu. Tujifunze kutokumwataki mtu, usimshambulie mtu, wala usizungumze habari zake za jana ili kumziba kinywa chake asiongee leo. Unasikia ninachosema? Unachofanya unashambulia hoja ambayo ameileta mezani. Na Bishop amezungumza vitu vitatu na hii ndio kawaida. Unapokuwa na group unakuwa na zile objectives, unakuwa na purpose ya group. Kwa nini group ina exist? Unawaambia watu kwamba hii group ina exist kwa sababu hizi. Ametuambia group ina exist number one kwa sababu anasema ni kwa sababu ya kujifunza Kisukuma. That's the purpose. That's the reason for existence of the group. Kujifunza Kisukuma. Ameweka wazi kabisa. Hakusema Kinyakyusa wala Kihaya wala Kimakonde. Kwa hiyo watakaokuwa motivated kujiunga na group ile ni watu ambao wanajua Kisukuma. Wanajua Kisukuma. Kwamba tunataka tujifunze lugha yetu tuweze kwamba tuhakikishe kwamba haipotei kwenye kizazi chetu. Na ni kusudi la msingi sana katika lugha. Na anapenda lugha yake ipotee. No. Kwa hiyo amesema kujifunza lugha ya Kisukuma. Namba 2 amesema tusaidiane. Na ameweka jambo pale kwamba kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwa muda mrefu kwamba Wasukuma hawasaidiani. Amesikia kukasirishwa. Unasikia leadership huwa inainuka wakati ambapo kuna jambo ambalo linakasirisha, ndipo leadership ina emerge. Ukisoma katika yale maandiko matakatifu, unamkuta Musa. Musa aliwaangalia wana wa Misri wanavyowatesa wana wa Israeli, akakasirika. Bahati mbaya akachukua hatua akamuua mwana Misri mmoja. Kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba ndani yake palikuwa na zile attributes na qualities na characteristics za kiongozi. Sema zilikuwa hazijawa shaped na kuwa sharpened ili ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini baadaye zilipotengenezwa na Mungu zikakaa vizuri, ndipo baadaye akaachiliwa katika nafasi ile ambayo mwanzoni alikuwa amewahi kuichukua. Twende pole pole, twende pole pole. Kwa hiyo akasema bwana, tunataka kwamba lugha hii isipotee, lakini tusaidiane. Kusaidiana ndio ajenda. Lakini pia akaweka la tatu, akasema hivi, tunataka vile vile tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo katika nchi. Tuunge mkono zile jitihada. Unasikia bwana? Tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo katika nchi. Yaani Bishop Gwajima amefanya katika kiwango kinachotakikana kwenye karne ya 21. Unapoanzisha jambo lazima pawe na purpose. Kwa kuna ile tunaita DOC. Unajua DOC? D ya kwanza maana yake inazungumzia direction. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tupe direction. Sasa D ya kwanza ni direction. Alafu kuna O na kuna C, alafu kuna TOR. Hiyo nitaongea siku nyingine, lakini direction kwamba direction ya hii group ni kwamba number 1 kujifunza nini Kisukuma, number 2 tunataka tufanye nini? Tusaidiane sisi kwa sisi, number 3 kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Jambo hili la tatu ni la msingi sana, la muhimu sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo kila Mtanzania inabidi afanye nini? Afanye vile. Hivyo ukiwa rais usingependa kuungwa mkono? Nakuuliza swali wewe, wewe ndio rais wetu sasa, wewe ndio rais wetu. Sasa niongee na wale ambao mnaongea sana. Wewe ndio rais wa nchi. Okay, ungependa kuungwa mkono na wananchi au usingependa kuungwa mkono? Sasa Bishop Gwajima amezungumzia kwa Wasukuma kwa sababu ndiko ambako anadhani kwamba anataka aanzie. Sasa inabidi wengine waige. Swala zima la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo katika nchi, ungetarajia kwamba kila mtu angekubaliana hilo jambo. Sasa wewe uko katika nchi kupinga.
Yaani unataka kupinga. Kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Rais akitaka kuleta lami kule kijijini kwetu kule, Ngwabasabi kule, kama unakwenda nani huko, unaenda Kishinda Kishinda kule. Alafu sasa mimi nikatae sasa, au wewe ukatae tu kwa sababu anatuletea sisi maendeleo. Hao wengine wanashangaa. Yaani kwa hiyo mngetaka, yani ninavyowaza ni kwamba mngetamani Bishop Gwajima aseme hivi. Jambo la tatu Wasukuma ambao tutakwenda kufanya ni kupinga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo. Ndio mngesikia raha, yaani ndio mngetulizana. Ndio tunaulizana kwa hoja. Kwa hoja sasa kwamba okay. Kwa hiyo angesema kwamba sasa Wasukuma sasa nataka tujimobilize ili kwamba kila juhudi ya Mheshimiwa Rais ya kuleta maendeleo si tunapinga tu. Ndio mngesikia raha, mngesema Bishop hapo hapo kanyaga twende. Ndio mngesema hivyo. Sasa hivi unatarajia rais wa nchi aungwe mkono na nani kama sio wananchi wa nchi ile? Bana, mimi unajua nakaa sometime nakaa hapa nawaza na tafakari. Hivi yani ndio nasema hivi Bishop Gwajima angeshangiliwa kwa kusema kwamba, alafu kitu kingine ambacho ameongea nisisahau, amesema hivi, mtu yeyote kwenye mitandao atakayeinuka kupinga juhudi lazima na sisi tumpinge. Sasa unataka apingwe nani sasa? Yaani kwa mfano rais akisema jamani nataka tuweke lami kutoka Mwanza kwenda Kigoma, alafu kuna wengine wanapinga. Alafu na sisi tunasema hapo hapo mpingeni rais. Tuulizane Kitanzania tupate majibu. Sasa okay. Kwa hiyo Wasukuma wakijifunza lugha ya Kisukuma ndio ukabila umeingia nchini. Wasukuma wakianza kusaidiana wao kwa wao ndio ukabila umeingia Tanzania. Wasukuma wakiunga jitihada za maendeleo za Mheshimiwa Rais ndio ukabila umeingia Tanzania. Naguza swali. Si tunaongea kwa hoja? Yaani usipandishe majaziba, hayasaidii kwenye karne ya 21. Yalifaaga kule wakati wa karne ya 20 na ngapi kule, karne ya 17 huko 12, 10 na ngapi kule nyuma kule. Karne ya 21 ni karne ya hoja, watu wanatumia akili zao kuweza kutafakari. Amekosea wapi sasa Bishop Gwajima? Mpaka sasa ukabila unaingia. Yaani unaingia ukabila kwa sababu sasa Wasukuma wameona kwamba okay, wajifunze lugha yao, ndio ukabila umeingia nchini. Okay, kwa hiyo wangesema wanajifunza Kiingereza ndio wangesema tu ukabila haupo nchini. Mimi najiuliza swali, yani tupeane majibu. Tupeane majibu, ndio maswali yenyewe, tunaulizana maswali. Yani angeongea nini ambacho ungesema sasa ukabila nchini haupo, tuko shwari. Angeongea kitu gani? Amesema tujifunze Kisukuma, ndio ukabila umeingia Tanzania. Kwa hiyo maana yake Wahehe wakijifunza Kihehe kule ndio ukabila umeingia Tanzania. Wamasai wakikaa kule Umasaini wakajifunza Kimasai ndio ukabila umeingia Tanzania. Au kwa sababu ni Wasukuma wakijifunza sasa Kisukuma ndio ukabila umeingia Tanzania. Mlisemaga mimi ni Malawi. Na safari mtajua mimi ni Msukuma, mtaelewa tu. Mkomana toea, mkomana tu. Tutawezana tu kweli. Na nimebakia peke yangu hapa, peke yangu kuwaletea habari. Kwa hiyo Wasukuma hao wakisaidiana, wakasaidiana kulima, wakasaidiana kufuga, wakasaidiana mambo ya biashara, wakatiana moyo kule na hivi na hivi, ndio ukabila umeingia Tanzania. Au wakimuunga mkono rais katika maendeleo ya nchi ndio ukabila. Kwa hiyo sasa tumpinge rais. Bana, mnajua mnaniuzi. Sasa mimi si nifanyaje hapa? Yaani kama ningekuwa karibu ningechukua bakora, ni bakora tu, yaani ni bakora tu. Natembeza bakora. Ili mnieleze kwamba okay, ukabila unaingia nchini kwa vipi? Utueleze watu kama sisi tunatembea kwa hoja. Mimi unaniconvince kwa hoja. Uniconvince kwa makelele. Huniconvince kwa sababu una watu wengi sana au una watu wachache. Wala uniconvince kwa sababu una mahela mengi. Mimi unaniconvince kwa hoja. Na mimi ukinipa hoja, ninaitafakari, ninaifikiria hoja ulioniambia. Nikiona ina mashiko makubwa kuliko ile nilionayo mimi, nabadilika. Mimi ndio nilivyo, mimi ndio jinsi nilivyo. Na sio mimi tu, watu wote ambao ni wa karne 21 wanatembea kwa hoja. Yaani leta hoja iliyo na nguvu, iliyo nzito, hoja nzito yenye mashiko. Alafu mtu anabadilisha mawazo yake. Lakini tukusema tu ukabila, ukabila. Na sasa watu wote, na kwa sababu tuna watu wengi ambao hawana uwezo wa kufikiria. Unapokuwa kiongozi ukiongea, Unasikia ukiongea watu wengi wanakubali. Kwa sababu unajua kuna ile kupendwa tu na watu. Alafu sasa ukiongea chochote hata kama ni pumba, watakusifia tu. Watakukubali tu. Wewe unataka katika mambo ya imani kule sasa hivi watu wanavua nguo zao, wanaweka chupi hadharani, wanaweka si kwa sababu gani? Kwa sababu wale wachungaji wale watu wamewakubali wachungaji. Na ukutana na machungaji maburi, unasikia? Yani matapeli tu ndio watu wanaingiza chupi kwa hadharani. Unapokubalika wewe makini kile ambacho unazungumza. Tuzungumze vitu vyenye hoja kwa ajili ya kujenga. Alafu kwenye mambo ya mambo kama haya lazima kwenda na hoja. Alafu usimshambulie mtu. Unasikia, usishambulie personality ya mtu. Kwamba tunakujua sana wewe, tunakujua ulivyokuwa, tunakujua ulivyofanya, ulivyokuwa kule form 4, form 6, chuo kikuu, tunajua mambo yako. Kwa hiyo tutakwenda kuyaweka wazi. Yana uhusiano gani mambo yangu mnayokwenda kuyaweka wazi na hoja iliyo mezani? Ukiona mtu anafanya vile, manake hana hoja. Hana hoja. Mwenye hoja, nasikia, hamshambulii mtu. Mwenye hoja anaishambulia hoja, na anaishambulia hoja kwa nia ya kuwabadilisha wengine kupitia hoja, ili watu waone kwamba hoja iliyotangulia imepungua uzito ukilinganisha na hoja ambayo yeye anaileta. Lakini tunakujua sana, tunakuweka wazi. Ukisikia namna ile, ujue yule mtu hana kitu, futilia mbali kumsikiliza. Mwenye hoja analeta hoja. Tufike wakati wa Tanzania tuinue hoja tu, afu tupendane, tutiane moyo, tujengane. Nani anakuambia kwamba eti Wasukuma wakianza kusaidiana ndio sasa ukabila umeingia nchini? Ni yale yale tu, mambo yale yale tu kwamba unajua ikiwa hivi patatokea vita na hivi na hivi. Ni lugha zile zile tu. Hamna cha vita wala hakuna cha ukabila. Ni mshikamano katika nchi. Solidarity, cooperation. We come together as people of Tanzania and we build our nation as we support the president who is now in power. Sio tunapiga piga vita. Sasa nataka tupige vita rais. Yaani apange mambo ya maendeleo. Sasa hivi amepanga, kwa mfano anataka kujenga ile daraja la kule la Busisi lile. Busisi. Kwa hiyo tukatae sasa kwamba lisijengwe. Ndio mtasikia raha. Unajua bingwe. Tuache vurugu, haya maneno yasiyokuwa na faida. Tuache vurugu, tusimame katika ukweli, na tukisema katika ukweli itakuwa na raha. Hata mtu akikusikiliza anasikia raha. Jenga hoja, amekosea nini Bishop Gwajima? Ameongea kitu gani cha ovyo? Kipi? Kipin point kisema bwana hiki hapa hiki ni cha ovyo. Vingine basi mtuambie kuna habari za kiintelijensia kwamba Wasukuma wakishakuja pamoja wanaunda na jeshi kwa ajili ya kupindua nchi. Mtuambie hivyo basi. Lakini tu ukabila, ukabila, ukabila gani? Pale pale. Mapyama we, mapyama we, mapyaketama we. Tunajifunza Kisukuma, tunasaidiana na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hivyo. Tupendane, hata kama ukinichukia sasa unanifanyaje sasa? Unanifanyaje sasa? Wewe nipende tu. Unipende, na kama unanipinga nipinge kwa hoja. Unasikia bwana? Na hasa unaposikia kwenye channel yangu, katika channel yangu nataka nidhamu. Ukifanya fanya za hovyo hovyo na kublock out. Uweze kukaa kwenye channel ya mtu kama mimi afu ita matusi matusi yasiyokuwa na faida. No. Tusi tusi peleka kule kwa shetani. Watu wa Mungu wenye sura kama wewe hawana lugha za hivyo za hovyo hovyo. Unasikiliza unaponani hapo. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.